Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Ukosefu wa vyoo vya kutosha kwa wanafunzi wa shule ya msingi Makoka jijini Dar es Salaam umesababisha wanafunzi hao kujisaidia hovyo katika maeneo ya shule hiyo na hivyo kuhatarisha usalama wa afya zao na uwezekano wa kupata magonjwa ya milipuko. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Makoka pamoja na mwalimu mkuu wa shule hiyo wameiambia Kurasa leo kwamba shule hiyo ina wanafunzi 2000 huku matundu ya choo yaliyopo ni 12 pekee, ambapo kati ya hayo 6 ni kwa ajili ya wavulana na 6 ni kwa ajili ya wasichana.
Vyoo viko, kuna matundu 12 kati ya hao watoto, walimu wako 50, matundu yako matatu. Kwa hiyo pia ni changamoto kubwa na ambayo inaleta shida kidogo.
Kulingana na idadi ya wanafunzi waliopo, tunahitaji matundu ya vyoo 79 ili kukidhi idadi ya wanafunzi waliopo. Lakini tuna matundu 12 tu, ambapo watoto wa kiume wanatumia matundu 6 na watoto wa kike wanatumia matundu 6. Kwa hiyo hali sio nzuri, kwa sababu uwezo wa kuweza kutumiwa kwa idadi hiyo iliyopo ni ndogo sana. Kwa hiyo wanajikuta watoto wanajisaidia sehemu ambayo ni za nje.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwanasheria na wakili wa kujitegemea nchini Tanzania Bwana Harold Sungusia amesema serikali kama haitaupa uzito suala la mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya itakuwa imepoteza mamilioni ya fedha ambayo yalitumika katika bunge maalum la katiba wakati wa serikali ya awamu ya 4. Akiongea leo na Kurasa katika mkutano wa kitaifa wa masuala ya katiba, Sungusia amesema litakuwa si jambo jema kama serikali haitaipa uzito suala hilo, kwani ni fedha nyingi zilizotumika katika bunge hilo na wananchi wangependa kuona ni kitu gani kinaendelea katika mchakato wa katiba mpya.
Mchakato huu umekwama na hamna mtu anayeshughulikia. Kuna athari kubwa tatu. Athari ya kwanza ni bilioni hizo 100 ambazo tulizitumia, ambazo ni kodi ya wananchi, zitakuwa zimechimbiwa chini, yani kama zimepotea. Kama kazi kubwa iliyofanyika, fedha zilizotumika, juhudi zilizofanyika, zote zinakuwa ni sifuri, ambayo sio utawala bora huo. Kwa ni matumizi mabaya ya fedha za umma. Kwa hiyo ya kwanza kabisa, athari mbaya ni matumizi mabaya ya fedha, kwamba ulichokitumia, mradi uliotumia ulikuwa hauna maana yoyote. Athari ya pili ni kwamba Watanzania wana matarajio na wana matarajio ya kuona katiba mpya ikisimamia haki zao kwa upya, ikisimamia maendeleo yao kwa ujumla.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva wa bodaboda katika eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam wamesema ujenzi wa barabara ulioanza kutoka Riverside kuelekea Makoka hadi Kilungule utasaidia maji kutotuama barabarani mvua zinaponyesha. Wakiongea na Kurasa leo, madereva hao wamesema hapo awali barabara hiyo ilikuwa ikishindikana kupitika kwa urahisi kutokana na kuwa finyu na kuwa na makorongo mengi, lakini kupitia ujenzi huo sasa utasaidia vyombo vya moto kupita kwa urahisi.
Nimeona barabara imejengwa lakini imeishia Kibangu, lakini ili yenye kiwango cha lami, lakini bado barabara inaendelea mpaka Makoka ambao tunasafirisha abiria toka huku mpaka Makoka. Kwa hiyo tunaomba wahusika au wadau ambao wanahusika wajaribu kuliangalia upya hili swala ili waweze kuipeleka mpaka ifike Makoka.
Sisi tunashukuru kwa ule ujenzi wa ile barabara, japokuwa kipande kinachojengwa ni kifupi. Sisi tulikuwa tuna maoni yetu sisi kama wananchi, tulikuwa tunapenda ile barabara ingejengwa hata ingalau ifike hata Makoka, ili angalau isaidie na wananchi wengine, isisaidie tu wananchi wa eneo dogo la Kibangu.
Kwa sasa hivi kwa ufanyaji wetu wa kazi itaturahisishia kidogo kutokana na mashimo mashimo yale yatakuwa hamna, barabara itakuwa imenyooka na hata ule ugumu wa kazi utapungua kidogo. Kwa sasa hivi kazi itakuwa vizuri kiasi chake. Kipindi cha nyuma kulikuwa kuna mashimo mashimo na mvua ikinyesha kama hivi kunakuwa na matope matope. Kwa hiyo kwa kazi ni ngumu kwa ufanyaji wetu wa kazi. Sawa.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EATV.